Enemies. Still on matters politics, broad-based leaders in Kakamega County have reaffirmed their resolve to remain united and support the re-election of President William Ruto in the 2027 general election, citing his development track record and continued investment in the county. Leaders also vow to form a coalition government between ODM and UDA at the county and national levels. Speaking at Bungasi in Mumias West constituency, Kakamega County, Fernandes Barasa and his deputy Ayub Savula emphasized their shared commitment to unity and working together before and after the 2027 polls to accelerate development across Kakamega County. The reassurance follows a recent media report of a rift in the county leadership after the deputy governor's move to ditch DAP Kenya and join the ruling UDA party.
Tukiwa kwa broad based, pia tulikubaliana na kinara wetu ambaye ni hayati ya kwamba tutabaki kwa broad based tukiunga mkono William Samoei Ruto, kwa sababu tuko na project nyingi sana ambazo tunashirikiana na yeye. So mimi nikisema William Ruto two term, tunasema kwa sababu sisi tuko na nia na tunaona kazi ambayo anafanya. Wale jamaa wengine mimi najua ni watu ambao hawana agenda, jamaa ambao ni agendaless, hawako kwa rada. Kazi yao ni William Ruto, kazi yao ni William Ruto.
Mheshimiwa Raila Amolo Odinga alituacha ndani ya serikali. Ukweli ama uongo? Ukweli ama uongo? Mimi nikichaguliwa kuwa naibu wa gavana kaunti hii ya Kakamega, tulitengeneza mkataba baina yangu na Mheshimiwa Fernandes Barasa. Wengi hawajui. There's that coalition agreement. Mimi nimekuwa kwa chama cha DAP na Mheshimiwa Barasa akiwa kwa chama cha ODM. Na mimi najua hapa ni ngome ya ODM. Mimi nikaona kwa heshima ya marehemu Mheshimiwa Raila Amolo Odinga itafaa niingie wapi? Serikali.
Interesting season it is in matters politics.